Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania, msiwe na hofu, na hasa kwa wale ambao bado hawajachoka hata hajaumia. Kwa nini uwe na hofu? Mbona mafua yamekuwepo, ila haya ni mafua ambayo yako advanced, nayo yatapita. Lakini kile kitendo cha kukuta hata papai la kula nalo lina corona mule ndani, wala si kwa ganda kwa juu, kwa sababu zile sample zingechukuliwa kwa juu, wangesema labda aliyeligusa ana corona. Lakini wametoa with specifications kabisa vizuri, wakachoma ndani mle, wakaingiza kile kiswapu. Wangeweza wakasema huyu mbuzi labda alishikwa akaingiwa ndani na mtu akampa corona, lakini mbuzi awe na corona, fenesi liwe na corona, papai liwe na corona, ndege kama kwale awe na corona. Ni lazima pawe na maswali mengi ya kujiuliza sisi kama Watanzania, lakini na dunia na Afrika nzima lazima ijiulize vizuri katika tatizo hili la ugonjwa, kwamba kuna kitu fulani ambacho inawezekana hakijaeleweka kwa Watanzania na kwa wanasayansi, lakini inawezekana hata duniani hawajakielewa. Bado tuko kwenye elementary stage. Tusipaniki, tuendelee kuchapa kazi, uzalishaji uendelee maradufu zaidi, tusitishane. Na wanasiasa waache kuitumia hii kama ajenda, haitawasaidia. Mtu anazungumza funga Dar es Salaam, funga Tanga, funga. Sifungi. Nilishasema ni lazima Watanzania tuishi, tuchape kazi na tuendelee kuchukua precaution. Na kiukweli siku zinazokuja mbeleni ninafikiria hata kuruhusu ligi iendelee, ili watu wao wanacheza angalau wanaangalia kwenye TV na kadhalika. Tuweke utaratibu mzuri, kwa sababu ninaelewa hata kwa waliokuwa affected na corona, sijaona mwanamchezo mmoja yoyote ambaye amedhurika sana kwenye hili. Na hii inadhihirisha wazi kwamba kwa wale wanaofanya mazoezi corona inawakwepa. Sasa kama tunawazuia hata kucheza mpira, maana yake tunawaambia waugue corona by implication. Kwa hiyo itafika mahali najaribu kusubiri wataalamu wangu wanishauri vizuri kwamba hata ligi tuendelee kucheza. Inawezekana tunaweza tukaishi na huu ugonjwa kama wanavyoishi watu wenye ukimwi, wenye surua, wenye TB na nini, na maisha yakaendelea. Tuache kuogopana, tuache kutishana. Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule. Tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia, ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Wengine wanasema niko Chato. Kwani waliambiwa Chato huku sitakiwi kuwepo huku? Huku si ndiko nitazikwa. Nikienda Moshi kesho, napo watasema niko Moshi, nimekimbia wapi? Makao makuu yako Dodoma. Lakini hizi ni siasa za kutumia kila kitu, ni siasa. Hapa ndipo wakati watu tunatakiwa kusimama pamoja katika kupambana hili. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mbatia, namtaja openly. Ni mwanasiasa mzuri. Wakati wa vita ni wakati wa vita.
Taarifa hiyo kutoka kwa rais wa Madagascar, na yeye Mheshimiwa Rais akasema hatuwezi kukataa zawadi, hatuwezi kukataa donation, mwandikie mwenzako. Na mimi tarehe 4 Mei nilimwandikia waziri mwenzangu kwamba Tanzania imekubali kwenda kuchukua hiyo zawadi. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Madagascar Mheshimiwa Andry Rajoelina walikuwa na mazungumzo marefu kwa simu siku ya Alhamisi, na jana Ijumaa asubuhi tukaondoka na ndege ya rais kwenda kupokea zawadi hiyo. Sasa ndugu wanahabari, ningependa kuwaeleza huu ndio mzigo tuliopewa, na huu mzigo tumepewa ili kuja kuufanyia utafiti.
Ya kutumiwa, na maelezo hayo yataelezwa. Hauwezi kwenda Madagascar kuchukua dawa kwa ajili ya Watanzania wote na ndege ya rais. Ningeenda ama na Airbus au Dreamliner. Kama mngeniona mimi nimeingia kwenye Airbus, nimeingia kwenye Dreamliner, ndio mngejua nimekwenda kuchukua mzigo wa kuja Watanzania wote wanywe. Lakini rais kunipa ndege yake ili kwenda kuchukua mzigo huu, na baadaye wenzangu wataeleza mzigo huu tumepewa na kazi kubwa ambayo tunaianza leo na hawa wataalamu ni kufanya uchambuzi na utafiti wa dawa hii kabla ya kuanza kuona matumizi yake. Na katika haya maboksi, lakini rais kunipa ndege yake ili kwenda kuchukua mzigo huu, na baadaye wenzangu wataeleza mzigo huu tumepewa na kazi kubwa ambayo tunaianza leo na hawa wataalamu ni kufanya uchambuzi na utafiti wa dawa hii kabla ya kuanza kuona matumizi yake. Na katika haya maboksi yako ya rangi nyekundu, hii ni dawa ambayo wameitengeneza na itafanyiwa utafiti kwa ajili ya prevention, kinga. Na hii ya kijani, baadaye mganga mkuu ataeleza, ni kwa ajili ya wale ambao wameshaonekana tayari wana virusi vya COVID kwa ajili ya tiba. Na wao wana kiwanda na wametupa, na tutafungua box moja ili tuchanganye wenyewe wakati wa utafiti kwenye maabara, tuchanganye wenyewe. Na wao wana kiwanda ambao wanaitengeneza pia katika mfano wa liquid. Hawakutupa dawa ya kunywa. Na nataka niwaambie Watanzania, delegation yote hii aliyepata heshima na fursa ya kunywa ile dawa ni mimi peke yangu. Hawa hawakunywa, wao watasubiri kwanza utafiti huu. Ni mimi na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Madagascar tuliokunywa, na tulifanya vile ili kuonyesha moyo wa shukurani kwa wao kutupa dawa. Kwa dawa hizi zimekuja za awali kwa ajili ya uchambuzi na utafiti utakaofanywa na jopo hili la wataalamu wetu, na watasaidiwa na wazee wengine ambao na hakika Mheshimiwa Rais ataelekeza. Lakini jambo hili Tanzania si jipya. Mmoja wa wazee maprofesa mabingwa kwenye eneo hili ambao hata hawa kina Dr. Fidelis ni wanafunzi wake ni Profesa Mayunga Nkunya. Yeye ndio kwa miaka mingi ameongoza tafiti za hiyo natural product chemistry.